Of God?
Basi mfano na sura ya Mungu ni nini?
One,
Ya kwanza,
life. Hallelujah. Ya kwanza ni gani? Life.
Maisha.
In God there is no death. Remember that.
Samahani, uzima. Ndani ya Mungu hamna kifo, kumbuka hiyo.
There is no death. There is no vocabulary called death in God.
Hakuna msamiati uitwayo kifo ndani ya Mungu.
So one of the fundamental image and likeness of God is what?
Kwa hivyo mojawapo wa msingi muhimu sana ya sura na mfano wa Mungu ni uzima.
Life.
Uzima.
That is why he can promise eternal life.
Hiyo ndio sababu anaweza kuahidi uzima wa milele.
And remember, eternal life begins here and now.
Na kumbuka, uzima wa milele unaanzia hapa na sasa hivi.
When you receive Christ like they did today.
Unapopokea Kristo Yesu jinsi walivyopokea hapa leo, na inaendelea hadi umilele.
And it continues for eternity. That is the image and likeness of God.
Hiyo ndiyo sura na mfano wa Mungu.
Kila mtu ako na, if you have life, say amen.
Ikiwa una uzima sema amina.
Hallelujah. So at least that one you can look at your neighbor and say, angalau hiyo tunafanana.
Haleluya. Kwa hiyo hiyo unaweza kuangalia jirani yako na useme angalau tunafanana.
Angalau hiyo.
Kwa hiyo
Yeah, don't to pretend here. I also have life nani. Hata kama umevaa suit, I have life.
ninayo uzima.
Yeah, you at least that one, they cannot claim more over you.
Kwa angalau hiyo hawezi kudai zaidi juu yako,
Hata kama holy coat yake imetoka Dubai.
hata kama koti yake takatifu imetoka Dubai.
So what? You can return, you can revenge and say, at least we have one thing equal.
Basi nini?
You have life, I also have life.
Unaweza lipiza kisasi na kusema angalau una uzima wa milele na mimi pia nina uzima wa milele.
Hallelujah.
Haleluya.
That one, he was not biased.
Hiyo hakuwa na ubaguzi,
He actually did give it from the kneading of the clay.
aliipeana kutoka,
Hakuipeana. Hakuipeana kutokana na kufinyanga udongo.
hakuipeana kutokana na kufinyanga ule udongo.
We are aware that after he finished kufinyanga udongo,
Tunajua ya kwamba baada ya kumaliza kufinyanga udongo,
Adam was what? Adam was what? He was that dead there, laying prostrate.
Adamu alikuwa amekufa pale, amelala chini.
So what did God do?
Kwa hivyo Mungu alifanya nini?
Everybody knows.
Kila mtu anajua.
That was the beginning of impartation of image and likeness.
Hiyo ndio ilikuwa mwanzo wa kupachikwa mfano na sura wa Mungu.
Why do I say so?
Kwa nini nasema hivyo?
God is not created from the soil.
Mungu hajaumbwa kutoka kwa udongo.
Hallelujah. So he cannot look like the soil.
Haleluya. Kwa hivyo hawezi kufanana na udongo.
So wacha kuringa nani from today.
Kwa hivyo wacha kuringa na ni kuanzia leo.
Just stop bragging.
Wewe wacha kujigamba.
No.
Hapana.
There is one thing he gave us the same.
Kuna kitu ambacho alitupa sawa.
Hallelujah.
Pumzi yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Number two,
Ya pili,
righteousness.
uhaki.
Righteousness.
Uhaki.
Righteousness
Uhaki
is also from God.
pia inatoka kwa Mungu.
In God, there is no sin.
Ndani ya Mungu hamna dhambi.
And if there is the highest desire of the cross, why he brought the cross?
Na kama kunayo tamanio la juu zaidi, kwa nini alileta msalaba?
The highest desire
Tamanio kuu sana ya msalaba
of the cross. It was that he returns the impartation of what? Righteousness.
ni kwamba arejeshe kule kupewa uhaki.
Why?
Kwa nini?
When he did that the first time,
Alipopuliza uzima wake mara ya kwanza,
the first time, he gave life.
alipeana uzima,
He also gave what?
pia alipeana uhaki.
But there is a third one that I'm interested in.
Lakini kunayo ya tatu ambayo nimehusishwa sana nayo.
That one I'm interested in.
Hiyo nimehusika sana nijue.
Because righteousness, you know.
Kwa maana uhaki unaijua.
If there is any church
Ikiwa kunalo kanisa lolote.
that has been well disciplined.
Ambayo
Hallelujah.
Haleluya.
Hata Kiswahili ilikuja na meli. Bwana Yesu apewe sifa. Imenyoroshwa sawa sawa, sema hivyo.
Kama kuna kanisa ambayo imenyoroshwa sawa sawa kwa mambo ya uhaki ni hii.
Kwa mambo ya uhaki. Si ni hii. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
You sin but you know that it is sin.
Unatenda dhambi lakini unajua kwamba hiyo ni dhambi.
There are places people sin but they don't know that it is sin.
Kuna mahali watu wanatenda dhambi lakini hawajui ni dhambi.
That means there is no training in righteousness as the Bible requires.
Hiyo inamaanisha hawajafundishwa katika uhaki jinsi vile Biblia inavyohitaji.
But in the design of God,
Lakini katika mpangilio wa Mungu
it was not supposed to be trained in you.
haikupaswa kufundishwa ndani yako.
He wanted to give you.
Alitaka kukupa naye akakupa, tukaipoteza na msalaba ikairejesha.
And he gave. We lost it. And the cross brought it back. Hallelujah.
Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
That we know.
Hiyo tunaijua,
But this third one,
lakini hii ya tatu, it has really disturbed me.
imenisumbua hata mimi. This third one,
Hii ya tatu
it has caused nations to crumble,
imesababisha mataifa yaporomoke,
great, great homes to disappear.
boma kubwa kubwa sana zikatoweka.
I don't know if you have such homes in your villages where there is nobody.
Sijui kama mnazo boma kama hizo vijijini mwenu ambapo hakuna mtu.
Grave, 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 grave. There is nobody.
Kaburi, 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 hamna mtu kabisa.
There is no inheritance. It has caused great talents
Imesababisha watu walio na vipawa spesheli, vipawa
to with power to crumble.
kuporomoka.
It has brought down great men
Imeshusha chini watu wakuu na wanawake wakuu.
and great women. It has broken homes.
Imevunja maboma,
It has even broken the church.
hata imevunja kanisa.
It has brought down bishops.
Imeleta chini maaskofu na kondoo pia.
Shindi wa Yesu, shindi, shindi wa Yesu, kitu, shindi wa Yesu ni kitu bora. Hallelujah.
Haleluya.
Apologies for that technical hitch.
Mutuwie radhi kwa ajili ya utata huo wa mitambo.
Who is timing?
Ni nani anatuchungia masaa?
Are you timing? I'm suspecting you. 30 minutes. You add me 10. Hallelujah.
Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. What have I said? Image and likeness.
Mfano na sura,
And then life, number one.
kisha uzima ya kwanza,
And then,
kisha ya pili ni uhaki.
so this third one, it has brought down presidents.
Kwa hivyo hii ya tatu imeshusha chini marais,
It has brought down queens.
imeshusha chini Wafalme wa kike.
It has brought down worship leaders,
Imeshusha chini waabuduo, viongozi wa ibada,
great, great lawyers,
wakili wengi wengi sana,
even engineers, professors and vice chancellors.
hata wahandisi, maprofesa na hata vice chancellor.
It has brought down bishops,
Imeshusha chini maaskofu, lakini pia
but also it has raised great men of God.
imewainua watumishi wengi sana wa Mungu.
It has also raised great women of God.
Pia imeinua wengi sana wanawake watumishi wa Mungu.
It has raised great young servants of God.
Imewainua vijana wengi sana wawe watumishi wa Mungu.
What is this?
Hii ni nini?
That at the same measure
Ya kwamba kwa kipimo ile ile
it edifies,
inainua,
but at the same equal measure
lakini kwa kipimo pia sawia inaangamiza.
it destroys. What is this?
Ni nini hii?
And yet, it is the image of God.
Na ilhali ni sura ya Mungu, ni sura ya Mungu, ni sehemu ya sura yake na mfano wake.
It is. It is part of his image and likeness. And he wants you to look like him.
Nawe yeye anataka ufanane na yeye, kuwa na uzima, uhaki na hii ya tatu pia.
To have life, righteousness, and this third one also. That way, he feels good.
Hivyo anahisi vyema, anasema tazama, huyo ni binti yangu.
He says, look, that is my daughter. Why?
Kwa nini?
She has life.
Anayo uzima, anayo uhaki na anayo hii ya tatu pia.
She has righteousness. And she has this third one also. What is it?
Hii ni nini?
What is it?
Ni nini hii?
Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the Lord. It is the reason he put the tree of the knowledge of good and evil in the garden.
Na ndiyo sababu ambayo kwa nini aliweka mti wa ufahamu wa maarifa wa mema na mabaya katika bustani la Edeni.
Before I say what it is,
Kabla niseme hiyo ni nini,
let me read Deuteronomy 30.
wacha nisome Kumbukumbu la Torati sura ya 30.
Deuteronomy 30.
Kumbukumbu la Torati sura ni ya 30.
And I have to look at my watch.
Na lazima nitazame saa yangu.
Majaliwa. I love your name.
Majaliwa, napenda jina lako.
Panapo majaliwa, paharibiki neno. That's a new methali.
Hiyo ni methali mpya.
Hallelujah.
Haleluya.
Iko mtu anaitwa Nelson hapa.
Je, kuna mtu ambaye anaitwa Nelson hapa?
Oh, huyo ni Nelson A. Kuna Nelson B, the younger one. Ako wapi? Carrefour, Kafu. Wanaita Kafu. Hata nilishtuka sana. Mimi najua ni mtu tu wa boma, unasema tu Carrefour na unaingia. Sitaki story mingi. But they caught up with Nelson and say, excuse me, you're spoiling for us. It's Kafu. 19:20.
19 hadi 20.
Deuteronomy 30, 19, 20.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30 kuanzia mstari wa 19 hadi 20.
In fact, because I will not continue past 3,
Hata hivyo, kwa maana sitaendelea itakapofika saa 9 kamili,
I'll read from 11 to 20.
nitasoma kuanzia mstari wa 11 hadi 20,
So that I just anchor on this and stop.
ili kwamba tu nitie nanga kwa hii na nisimame,
And then we will continue.
kisha tutaendelea.
If you convince, I hope he's not here, so he's not hearing me, so I'm giving you this as an assignment. If you convince Senior Deputy Archbishop JJ
Hayuko hapa, kwa hivyo ikiwa mtamshawishi naibu askofu mkuu Daktari JJ
to change my flight
kubadilisha ndege
connection to Kisumu,
ambayo inaunganisha kwenda Kisumu, kwa maana ninapita hivi.
because napita hivi. So if you convince him to hold this man down,
Ikiwa mtamshawishi amshikilie huyu mtu, kisha nitakuwa hapa naye Jumapili ijayo.
then I will be here with you next Sunday. Will you do that?
Je, mtafanya hivyo?
Over to you.
Kwenyu nimewaachia, nimewaachia.
Over to you. Now, let me begin from 11.
Wacha nianzie mstari wa 11.
Deuteronomy 30.
Kumbukumbu la Torati sura ya 30.
This is what the Bible says.
Hivi ndivyo Biblia inavyosema.
It says, Deuteronomy 30, 11 to 20.
Anasema Kumbukumbu la Torati 30 kuanzia 11 hadi 20.
Now what I am commanding you today is not too difficult for you or beyond your reach.
Ninachokuagiza leo sio kigumu sana kwako au usichokiweza.
It is not up in heaven,
Hakiko juu mbinguni
so that you have to ask.
ili uulize.
Who will ascend into heaven to get it and proclaim it to us so we may obey it?
Ni nani atakayepanda kwenda mbinguni kukileta na kututangazia ili tuweze kutii?
Nor is it beyond the sea,
Wala hakiko ng'ambo ya bahari
so that you have to ask.
ili uulize.
Who will cross the sea to get it and proclaim it to us so we may obey it?
Ni nani atakayevuka bahari kwenda kukichukua na kututangazia ili tupate kutii?
See, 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 honor.
La hasha! Tazama,
I set before you today
ninaweka leo mbele yenu uzima,
life and what? Kwanza inaanza life and prosperity. One side.
uzima, uzima na mafanikio upande mmoja.
Let us repeat.
Wacha turudie.
Tazama, I set before you today
Tazama, ninaweka mbele yako leo uzima
life and what?
na mafanikio.
And then on the other side,
Kisha upande huu mwingine
I also put what?
pia ninaweka mauti na maangamizo.
You can go to the Garden of Eden
Unaweza kwenda kwenye bustani la Edeni na uchukue mti wa uzima na upande mmoja,
and take the tree of life and plant it on one side. The side of life and what?
upande wa uzima na mafanikio,
And then take the tree of the knowledge of good and evil
na kisha uchukue mti wa maarifa wa mema na mabaya na upande huu mwingine,
and plant it on the other side. The side of what?
upande wa mauti na maangamizo.
And then he continues to say,
Kisha anaendelea kusema,
for I command you today
kwa maana ninakuamuru leo
to love the Lord your God,
kwamba umpende Bwana Mungu wako,
to walk in obedience to him,
utembee katika njia ya kumtii
and to keep his commands,
na kutunza amri na sheria zake,
decrees and laws.
amri na sheria zake, ndipo utakapoishi na kuongezeka.
Then you will live and increase. It's a conditional promise.
Ni chaguo la ahadi,
Ni ahadi ambalo liko na masharti.
ni ahadi ambalo liko na masharti.
You are going to live and increase.
Unaenda kuishi na kuongezeka,
And the Lord your God will bless you
naye Bwana Mungu wako atakubariki
in the land you are entering to possess.
katika nchi unayoingia kuimiliki.
The warning.
Onyo.
But if your heart turns away
Lakini kama moyo wako ukigeuka nawe unakosa kutii,
and you are not obedient, and if you are drawn away to bow down to other gods and worship them,
na kama umevutwa kuisujudia miungu mingine na kuiabudu,
I declare to you this day
na kutangazia leo hii
that you will certainly be destroyed.
ya kwamba hakika utaangamizwa, hautaishi maisha marefu, hautaishi maisha marefu
You will not live. You will not live long. In the land you are crossing the Jordan to enter and possess.
katika nchi unayovuka Yordani kuingia na kuimiliki.
My target scripture now.
Andiko langu ambalo ninalenga 19.
This day I call the heavens and the earth as witnesses against you,
Leo ninaziita mbingu na nchi kama mashahidi dhidi yako,
that I have set before you life
kwamba nimeweka mbele yako uzima na mauti,
and what? Death.
uzima na mauti,
Blessings and what? Curses.
baraka na laana.
And then the God of heaven,
Kisha Mungu wa mbinguni,
our Holy Father,
Baba wetu mtakatifu, sasa anageuka
now turns around and becomes a counselor.
na anafanyika mshauri, na anasema, tafadhali
And he says, please, choose what?
chagua uzima.
Why does he say choose life?
Kwa nini anasema chagua uzima?
So that you and your children may live,
Ili wewe na watoto wako mpate kuishi
and that you may Your God.
Na ili upate kumpenda Bwana Mungu wako,
Listen to his voice
uisikilize sauti yake
and hold fast to him.
na kuambatana naye,
For the Lord your God, for the Lord is your life,
kwa kuwa Bwana ndiye uzima wako
and he will give you many years in the land
na atakupa wingi wa siku duniani.
he swore to give to your forefathers,
Aliapa kuwapa babu zenu Abrahamu, Isaki na Yakobo.
Abraham, Isaka, and Jacob. Praise be to the name of Jesus.
Sifa na iwe kwa jina la Yesu.
What is the problem?
Basi shida ni nini?
God created everything,
Mungu aliumba kila kitu, hata wewe.
even you. How come when it comes to this matter,
Inawezekana aje inapofika kwa swala hili,
on this image and likeness
kwa sura na mfano huu ambayo niko karibu kuifunua, lazima akusihi.
that I'm about to reveal, he has to plead? He said, tafadhali, chagua uzima.
Anasema tafadhali choose life.
He's now pleading.
Sasa anakusihi,
I know I put before you life and death,
ninajua nimeweka mbele zako uzima na mauti, lakini tafadhali
but please choose what?
chagua uzima.
Why?
Kwa nini?
It scares me.
Inanishtua.
That is why when you get to know it,
Ndiposa unapopata kuijua utagundua wewe sio shetani, wewe ni adui wako mkubwa kabisa.
you will realize you, not the devil, you are your worst enemy. Hallelujah.
Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Even God
Hata Mungu
has to bring you to the attention of that thing.
lazima alete umakinifu wako kwa hilo jambo, na hata hivyo
And actually to make you aware that you possess it
kukufanya ujue kwamba wewe unayo,
by giving you alternatives.
kwa kukupa chaguo.
What was he doing?
Alikuwa anafanya nini katika bustani la Edeni?
In the Garden of Eden, he was introducing Adam
Alikuwa anamtanguliza Adamu kwa mfano huu na sura hii, na ilikuwa ni muhimu sana,
to this image and likeness. And it was so important because it was going to determine
kwa maana ilikuwa inaenda kuamua iwapo huyu Adamu
whether this Adam will willingly stay in the kingdom
kwa hiari atasalia kwenye ufalme na ishi na Mungu milele.
and live with God eternally. Hallelujah.
Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
This image and likeness
Mfano huu na sura hii
is called
inaitwa
free will.
hiari ya uchaguzi.
Ya uchaguzi. Free will.
Hiari ya uchaguzi.
I want to scare you today.
Nataka niwashtue leo.
I said this yaya has never been scared.
Nilisema kwamba hii aya haijawahi kushtuka.
They are so powerful.
Wao ni wa nguvu sana, wako tu juu kwenye mawingu.
They are just on top of the clouds. What they are not aware of
Kile ambacho hawajagundua
is that there's an image and likeness of God in you
ya kwamba kunayo sura na mfano wa Mungu ndani yako
that can detect whether you can get life
ambayo inaweza kuamua kwamba utapata uzima
or what.
au mauti.
Praise the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to the Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Let me tell you why.
Wacha niwaambie kwa nini.
The free will,
Hiari ya kuchagua
which has the power of choice,
ambayo inayo nguvu ya kuchagua
is so delicate.
ni ya maana sana, ni ya maana sana.
So delicate. It actually depends on something else.
Hata hivyo inategemea jambo lingine.
What is that?
Ni nini hicho?
What does the free will depend on
Hiyo uchaguo wa hiari inategemea nini?
so that it can make a decision?
Ili kwamba ifanye uamuzi.
Have you ever heard of this scripture?
Je, umewahi kusikia andiko hili?
My people
Watu
You receive
Maarifa ambayo unapokea inaenda kuamua uchaguzi wako.
is going to determine your choice. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise be to the name of the Lord.
Sifa na iwe kwa jina la Bwana.
God,
Mungu
in Hosea,
katika Hosea
he shouts and he says, they are perishing, they are perishing.
anapaza sauti na anasema wanaangamia, wanaangamia.
But why?
Lakini kwa nini?
Wamekosa nini?
Wamekosa maarifa.
The flip side of this thing
Upande ule mwingine wa jambo hili ni kupata ufahamu mbaya.
ni kupata ufahamu mbaya. There are two kinds of knowledge:
Kuna aina mbili ya maarifa,
the good and the bad.
mema na baya.
Hallelujah.
Haleluya!
Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana Yesu apewe sifa.
There was a man.
Kulikuwepo na mtu
His name is Joseph Goebbels.
jina yake ni Joseph Goebbels.
Goebbels. Nani anajua Joseph Goebbels hapa? Historian? Any historian in the house?
Mwanahistoria yeyote kwenye nyumba ambaye anamjua Joseph Goebbels?
Those who study the history and the wars.
Wale ambao wanasoma historia na vita
Wanachama, I'm very glad you disciplined the church this morning. And this is an indicator they need more discipline. They are not reading. Wasomi.
hawasomi.
Hawataki kazi na hawataki kusoma.
They don't want jobs and they don't want to learn.
These people. Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Praise be to the Lord.
Joseph Goebbels
Joseph Goebbels
was the chief advisor
alikuwa mshauri mkuu
of this man called Hitler.
ya mtu huyu anayeitwa Hitler.
Hitler was born just like you and me.
Hitler alizaliwa kama wewe na mimi.
He was nursed by a mother
Alinyonyeshwa na mama yake na akachukua maziwa, hata hiyo maziwa aina ya colostrum, na akawa na afya, na akapelekwa shuleni na akakua.
and he took milk, even colostrum, and became healthy. And he was taken to school and he grew up. One day he decided to join politics.
Siku moja akaamua kujiunga na siasa.
Hallelujah.
Haleluya!
And he was so cunning
Na alikuwa mjanja sana, na akapenya njia yake hadi juu,
and he wriggled his way up until he became the leader of his party.
hadi akafanyika kiongozi wa chama chake.
Germany had just lost the World War I.
Ujerumani ilikuwa imeshindwa kwenye vita vya kidunia vya kwanza, na walikuwa na uchungu sana, walikuwa na watu wenye uchungu mwingi, na hiyo uchungu iliishi ndani ya Hitler,
And they were very bitter. Very bitter people. And that bitterness lived in Hitler. And he was in World War I.
na alikuwa kwenye hivyo vita vya kwanza.
Germany had just been punished.
Ujerumani ilikuwa imeadhibiwa, waliambiwa hautakuwa na jeshi
They were told, you will not have an army. And you have to pay France and other countries that you destroyed.
na lazima ulipe Ufaransa na nchi zingine ambazo uliharibu.
Now they were suffering economically.
Sasa walikuwa wanateseka kiuchumi na walikuwa wanatafuta mtu wa kumlaumu,
And they were looking for someone to blame. And here came Joseph Goebbels,
na hapa akaja Joseph Goebbels,
a poet,
mwenye kuandika shairi,
an artist,
artist, mwanahabari
a journalist, a very good with words.
aliyekuwa vizuri sana na maneno.
He also joined Hitler's party.
Pia akajiunga na chama cha Hitler,
And when Hitler rose into the top of his party
na wakati Hitler alipanda juu hadi kuwa kiongozi wa chama chake
and became the head, the Kaiser, the head of the nation,
na akawa kichwa rais wa taifa,
he appointed Joseph Goebbels
alimwandika Joseph Goebbels kuwa mshauri mkuu
to become the chief advisor and the minister of propaganda.
na akawa pia waziri wa kueneza uongo.
Very good, very well said. Chief advisor
Mshauri mkuu
and minister of what?
na waziri wa kueneza uongo.
His whole assignment
Jukumu lake la kipekee
was to glorify Hitler in Germany
ilikuwa kumtukuza Hitler kule Ujerumani
and direct hatred to a certain group of people.
na kuelekeza chuki kwa kundi fulani la watu.
And in this time, it was the Jews.
Na kwa wakati huu ilikuwa ni Wayahudi.
So they began the propaganda.
Kwa hivyo wakaanza hiyo kueneza uongo yao.
These Jews they have taken our wealth.
Hawa Wayahudi wamechukua mali yetu, wameharibu uchumi wetu, wanafanya kazi na adui, na wakaendelea na hiyo uongo.
They have destroyed our economy. They are working with the enemy. And they continue with the propaganda. And Joseph Goebbels, being the chief advisor,
Na Joseph Goebbels akiwa mshauri mkuu
became what? The source of knowledge for who?
akafanyika chanzo cha maarifa cha Wajerumani.
Ufahamu wake Hitler unatoka wapi?
Ufahamu wa Hitler ukatoka kwa Joseph Goebbels.
I'm taking you somewhere
Ninawapeleka mahali kugundua maarifa
to realize knowledge comes from somewhere.
inatoka mahali, inaweza toka kwa watu.
It can come from people. Joseph Goebbels became the advisor of Hitler.
Joseph Goebbels alifanyika mshauri wa Hitler.
His counselor,
Yeye ni mshauri wake, akimwambia vitu na akamshawishi,
telling him things. And he convinced him, if we eliminate the Jews from Germany
tukiwamaliza Wayahudi kutoka Ujerumani na kuwamaliza kabisa, tunaenda kuwa watajiri na tunaenda kuwa na nguvu.
and finish them, we are going to be rich and we are going to be powerful. We can take their wealth, create a very strong, powerful army,
Tunaweza chukua mali yao na tutengeneze jeshi kubwa lenye nguvu,
and then attack our neighbors.
kisha tuwavamie majirani zetu,
Convince them to remove the Jews
kuwashawishi wawaondoe Wayahudi na wajiunge nasi kuwachukia,
and join us in hating them, and then sweep on to England.
na kisha tufagie kote kote hadi Uingereza.
Hitler accepted.
Hitler akakubali.
My people perish for what?
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
I can also say, my people perish for bad knowledge.
Pia ninaweza kusema watu wangu wanaangamia kwa kupata maarifa mbaya.
So he told him, and he accepted.
Kwa hivyo alimwambia na akakubali,
And he began to take the Jews
na akaanza kuwakusanya Wayahudi na kuwaweka kwenye kambi za mateso.
and put them in concentration camps. If you follow the history well,
Ukifuata hiyo historia vyema,
the concentration camps were death camps.
hizo kambi za mateso ilikuwa ni kambi za vifo, walikuwa wanauawa pale.
They were being killed there. And then he organized an army.
Kisha akapanga jeshi,
He took the wealth of the Jews
akachukua mali ya Wayahudi na akawagawia Wajerumani, na akawa mtu maarifa sana,
and subdivided to the Germans. And he became very famous. And for sure, he became glorified in that nation.
na kwa hakika akatukuzwa kwenye mabano kwa hiyo taifa, na akakuwa mtu maarufu sana, na watu walimpenda.
In quotes. And he became famous. And people loved him. And now, Hitler became so puffed up.
Na sasa Hitler akafura sana
He said, I'm going to attack France and everybody else and head to London.
na akasema naenda kuwavamia Ufaransa na kila moja na kuingia hadi Uingereza, na nataka niripoti hapa.
And I want to report here. He succeeded.
Alifaulu.
For some of you who don't know,
Baadhi yenu hamjui.
he flattened France
Alimaliza Ufaransa na akaanza kurusha mabomu kule London.
and he began to bomb London. And as it always goes,
Na jinsi vile inavyoendelea, Mungu
God frustrates wicked counsel.
anaangamiza, anasumbua, anakandamiza ushauri wa uovu.
God, he does what?
Mungu
Frustrates wicked counsel.
anaangamiza ushauri wa kiovu.
Why?
Kwa nini?
Because in the end, he loves his people.
Kwa maana mwishowe anapenda watu wake, anapenda watu wake.
He loves his people. And when he knows the knowledge they have is wrong,
Na wakati anapojua kwamba maarifa walionayo ni mbaya,
he frustrates it so that it comes to nothing.
anaiharibu ili kwamba iambulie patupu.
Only hoping
Ni kutumainia tu
that his people will come back to the knowledge of God.
ya kwamba watu wake watarejea kwa maarifa ya Mungu.
Hitler became so puffed up with the knowledge.
Hitler alifura sana
So much military success.
Wakati alipofanikiwa sana upande wa jeshi lake, mtu mwenye nguvu sana,
Powerful man. Joseph Goebbels went to his ears again.
Joseph Goebbels akaenda kwa masikio yake tena akamwambia, mkubwa mkubwa,
He said, Kaiser, Kaiser, you are the most powerful man in the world.
wewe ndiwe mtu mwenye nguvu sana duniani kote.
Who is Russia to stand behind you?
Ni nani kama Russia asimame nyuma yako?
How can you sign a covenant like that?
Unawezaje kuweka sahihi agano kama hiyo?
Who is Russia?
Russia ni nani?
Who? Let's go kill them.
Urusi ni nani? Wacha twende tuwaue.
Hitler organized his army
Hitler anapanga jeshi lake kwa kisiri siri
quietly in secret and went west, east,
na akageuka sasa upande wa mashariki
and attacked Russia.
na kuanza kuvamia Urusi.
To cut the story short,
Ili kufupisha hiyo hadithi,
the Russian winter, wakati wa baridi,
wakati wa baridi kule Urusi
it destroyed the armies of Germany.
iliangamiza majeshi ya Ujerumani
And the Russian army advanced.
na jeshi la Kiurusi likasonga
And they went up to Berlin.
na wakaingia hadi Berlin.
Every time they were advancing,
Kila mara walipokuwa wakisonga, Goebbels alikuwa akifanya hivi: Kaiser, Kaiser, unashinda.
Goebbels was doing like this. Kaiser, Kaiser, you are winning. Kaiser means king, the head of the country, the head of the nation.
Kaiser inamaanisha mfalme mkuu wa taifa.
Kaiser, Kaiser, we have bombed London.
Kaiser, Kaiser, tumeshinda London,
We have just finished Stalingrad. We are heading to Moscow.
tumemalizana na Stalingrad, tunaelekea Moscow.
Kaiser, Kaiser, you are winning.
Kaisari, Kaisari, unashinda.
Then when he woke up from his slumber,
Alipogutuka kutoka kwa usingizi wake,
he realized
aligundua
the Red Army.
jeshi nyekundu.
Nyekundu is the Russian army. It's called the Red Army.
Jeshi la Kirusi linaitwa jeshi nyekundu.
They were in Berlin.
Walikuwa washafika Berlin.
They were on top of his palace.
Walikuwa juu ya ikulu yake.
According to popular information,
Kufuatilia maarifa ambayo ni imeenea sana,
Hitler was so shocked
Hitler alishtuka sana
that he has been defeated
ya kwamba ameshindwa,
that he went down into his bunker
ya kwamba aliingia chini mahali pake pasiri
with his girlfriend. He had a girlfriend, by the way.
na rafiki wake wa kike,
And committed suicide.
nao wakajiua kule.
Joseph Goebbels, who had allowed himself to be the vessel of the devil
Joseph Goebbels ambaye alijiruhusu kuwa chombo cha shetani kuleta ushauri mbovu, Joseph Goebbels alichukua watoto wake 6
to bring wicked counsel, Joseph Goebbels, he took his 6 children and went also down to the bunker
na wakaenda chini kule kwenye banka,
and then gave them sulfur, dunga sulfur, all the 6 children.
kisha kuwadunga salfari au watoto wote 6, yeye na mkewe
Him and his wife, they killed their 6 children
waliua watoto wao 6 kisha wakajiua.
and then they committed suicide. God lost how many souls that day?
Mungu alipoteza nafsi ngapi siku hiyo?
Hitler and his girlfriend,
Hitler na rafiki wake wa kike,
Goebbels and his wife,
Goebbels na mkewe
and how many children?
na watoto wao.
Mungu alipoteza nafsi ngapi? For what reason?
Kwa sababu gani?
What was the reason why he lost 10 souls?
Sababu ni gani alipoteza nafsi 10?
I give you the right vocabulary.
Ninawapa msamiati unaofaa.
Wicked counsel.
Ushauri mbovu.
Wicked.
Ushauri mbovu.
I will continue because there is so much to learn here.
Nitaendelea kwa maana kuna mengi sana ya kujifundisha toka hapa, lakini hatuna muda.
But we have no time. Somebody stand on your feet.
Mtu simama kwenye miguu yako.